Paolo Maldini, moyo wake ulipigwa muhuri wa Milani, damu yake ilizunguka Milani. Mimi ni Deogratus Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa jina la Deofesto TZD. Kwanza, baba yake Cesare Maldini, au ukipenda muite Maldini Senior, alikuwa mchezaji bora ligi kuu ya Italia Serie A miaka ya 1960. Nadharia inasema wachezaji bora hawazai wachezaji bora, ni wachache sana wamefanikiwa kufanya hivyo, kama the Great Mazinho, baba mzazi wa Thiago Alcantara, Waeli Rafinha, Kasper Schmeichel wa Leicester City, mtoto wa Peter Schmeichel, yule golikipa wa zamani wa Manchester United. Hapa kwetu Tanzania kuna kizazi cha Sure Boy Salum Abubakari, mtoto wa winga wa zamani wa Yanga Abubakari Salum. Basi pale nchini Italy kipo hiki kizazi cha Maldini. Mzee Cesare Maldini alikuwa beki aliyehudumu AC Milan kwa mafanikio makubwa. Maldini Senior anabaki kuwa Muitaliano wa kwanza kunyanyua ubingwa wa klabu bingwa Ulaya kama nahodha. Amecheza mechi zaidi ya 300 pale AC Milan. Miaka 20 baada ya mzee Cesare Maldini kutupa taulo lake ulingoni, kijana wake Paolo Maldini alicheza mchezo wake wa kwanza. Hakuwahi kumwona baba yake akisakata gozi la ng'ombe. Kwanza alizaliwa wakati baba yake ameshastaafu soka. Alianza kama beki wa kulia, baadaye alihamia kushoto, na hapo ndipo dunia ililifahamu jina lake vyema. Kumbuka mguu wake wa asili ni kulia, lakini aliweza kutumia mguu wake wa kushoto kuliko namna ambavyo wachezaji wengi tu waliweza kuitumia miguu yao ya asili. Siku anaingia uwanjani bwana kucheza mchezo wake wa kwanza alikuwa na miaka 16 tu. Baada ya hapo lilifuata lile neno la siku zote, kilichofuata ni historia tu. Aliichezea AC Milan mechi zaidi ya 900 kwa miaka 25 aliyohudumu pale San Siro au Giuseppe Meazza. Ameshinda kila kitu pale Milani. Alijitoa kwa ajili ya AC Milan katika maisha yake yote. Kichwa chake kilijua kitu kimoja tu, kuwa yeye ni mchezaji wa AC Milan na si kwingineko. Mwaka fulani kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson alijaribu kumsajili kupitia baba yake Cesare Maldini. Hakuwa na maelezo mengi zaidi kwa Sir Alex Ferguson. Alimwambia, "My grandfather was Milani, my father is Milani, I am Milani and my son is Milani. Forget it." Baba alikuwa anamhakikishia kuwa damu yao ni AC Milan na kamwe hawawezi kubadilika na kwenda kucheza timu nyingine. Paolo Cesare Maldini amezaliwa tarehe 26 Juni mwaka 1968 katika mji wa Milani nchini Italy. Alicheza ndani ya kikosi cha AC Milan kwa miaka 25 na alicheza kwenye nafasi ya beki wa kushoto. Paolo Maldini amestaafu mwaka 2009 akiwa na miaka 41. Alishinda mataji 23 akiwa na AC Milan, yani UEFA Champions League mara 5, mataji ya Serie A mara 7, Coppa Italia mara 1, Supercoppa Italiana mara 3, European Super Cups mara 4, Intercontinental mara 2 na FIFA Club World Cup mara 1. Paolo Maldini alianza kuchezea Italia mwaka 1988 akiichezea kwa miaka 14 ambayo ni rekodi iliyovunjwa na Fabio Cannavaro mwaka 2009 na Gianluigi Buffon mwaka 2014. Maldini alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Italia kwa miaka 8 na kuvaa kitambaa cha unahodha mpaka alipomwachia Cannavaro mwaka 2010. Akiwa na Italia, Paolo Maldini alishiriki kwenye michuano ya UEFA European Championship mara 3 na FIFA World Cup mara 4, ingawa hakushinda taji lolote akiwa na timu ya taifa ya Italia. Alifikisha Italia kwenye fainali za kombe la dunia za mwaka 1994 zilizofanyika nchini Marekani na kutolewa na Brazili, pia katika Euro mwaka 2000 na nusu fainali za kombe la dunia mwaka 1990 na Euro mwaka 1998. Alichaguliwa pamoja na timu yao iliyong'ara kwenye michuano ya pamoja na Euro mwaka 1996. Kabla sijamaliza makala hii, Nikupe historia ya Paolo Maldini japo kwa kifupi. Paolo Maldini alizaliwa tarehe 28 Juni mwaka 1968. Alikuwa mchezaji gwiji wa AC Milan na timu ya taifa ya Italy, akicheza kama beki wa kushoto na pia beki wa kati, na amestaafu soka rasmi akiwa na miaka 41 mwaka 2009. Katika maisha yake ya kusakata gozi la ng'ombe alishinda mataji 23 akiwa na AC Milan. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninayepatikana Instagram Deofesto TZ. Asanteni.